صاحب المقام بالمراد أستاذنا أويس بن محمد أحمد منصور بجنايا ولي الله والمنيع. توصلنا بحرمات إسحاق والنوح وأيوب ولسخينا شاهينا بالثنا بالمقاله نعمان بن ثابت وشفيع دين بن.
الله الله
الله إله الخلق يا الله الله
الله الله إله الخالق مولانا سلم
إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله وقربنا إليك قربة لنا وقربنا إليك قربة الله الله بحضرة رباني من
شهودك
الله بحضرة
رباني من شهودك.
الله الله
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Othman Jarumani Mwinyikai. Tuko katika kuadhimisha au kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hiki, baina yani tofauti ya baina ya maulidi na dhikri. Kwa hakika baina ya maulidi na dhikri hakuna tofauti, kwa sababu zote ni majlisi ya kufanya nini? Ya kutaja Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahali kokote panapotajwa Mwenyezi Mungu lazima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo afanye nini? Aadhimishwa ni kutajwa. Na imekuwa rasmi maulidi kwamba ni siku ya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wanawazuoni wakatokea siku maalum ama miezi maalum wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika harakatu dhikri haina wakati maalumu ala msimu maalumu ama masiku maalum. Wakati wote watu wanafaa kufanya nini? Kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema wadhkurullaha kathira, yani mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo tukisema kumtaja kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi haina masaa ama wakati wala muda maalum.
الله الله إله الخلق يا الله
الله
الله الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله الله واجعل مقامنا فردوس
نزلا
الله واجعل مقامنا فردوس
نزلا.
الله.
Kwa majina naitwa Ustadh Ali Nasoro. Mimi ni ustadhi kutoka Taru na tuko hapa, lengo na madhumuni sisi tumekuja hapa dhikri, kuja kuisoma ama kuja kusoma dhikri. Dhikri maana yake ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili sifa zake. Hii ndiyo maana ya dhikri. Na maulidi ni mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana ya maulidi. Na haya maulidi ni sifa, kutaja sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo maana ya maulidi. Maulidi, ambaye hajui maulidi anafikiria maulidi ni kweli kupiga matwari, lakini maulidi si kupiga yale matwari. Yale matwari ni kipambo cha zile sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuyapiga na kuleta yale matwari, ili kwa sababu watu wapate kubembea na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio yale matwari. Sasa wale wanaopinga kwamba hakuna maulidi, maulidi ni bid'a, ni kwamba hawajui, lakini kila mmoja ana maulidi yake. Maana maulidi maana yake ni kule kuzaliwa.
Maana ya hili neno maulid ni neno la Kiarabu, maana yake ni mazazi, mtu kuzaliwa, birthday. Kwa hivyo wakati tumekusanyikana tunasoma maulidi, maana yake ni kwamba tunakumbuka mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maana yake. Na wakati watu wanasoma maulidi hawasherekei tu kupiga yale matwari, bali pale kuna visa vingi ambavyo kwamba viko pale vinatajwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sera yake, mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi ambavyo kwamba Mtume alivyokuwa na tabia mzuri. Hizo ndizo hali ambazo kwamba huwa watu wanazitaja Mtume katika kuzaliwa kwake, jinsi alivyoleta Uislamu mpaka watu kujua Uislamu na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio
يا ذا الفضل العظيم يا لنا، يا ذا الفضل العظيم يا
الله مولانا الله الله مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله الله مولانا صلى
Kwa hiyo na vile vile kuna faida ambazo kwamba zinapatikana katika vikao kama hivi vya kufanya nini, vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu aliposema adhakiruna Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mafuhumu ya aya kama hii, Mwenyezi Mungu anasema adhakiruna Allaha kathiran, ama wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanaume na wale wanawake ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, malipo yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema aada lahum maghfiratan wa ajran adhima, ya kwamba Mwenyezi Mungu amewaandalia na mawaahidi kwamba ataenda kuwapatia ujira mwingi na malipo ambayo kwamba hayana kikomo, yani malipo ambayo kwamba ni makubwa. Kwa hiyo ukimtaja
الله
إله الخلق يا الله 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 إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه الله
الله الله الله زائل وصحبه.
جامع صلاة الله ترحم ضيوفنا صلاة الله ترحم ضيوفنا.
الله
Kwa majina naitwa Suleiman Mwachidundu. Mimi ni nakibu katika twarika hii. Umesema nikufafanulie baina kati ya vijana wanaofuatilia maulidi au dhikri na kuna wale ambao wamepuuzilia.
maji ya mkono.
Kama shekhe langu alivyotangulia kule nyuma akasema dhikri ni utajo, na utajo ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utajo ni utajo, lakini je, utajo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Tofauti ya wale ambao ni vijana wenzetu kama sisi, lakini hawahudhurii katika vikao hivi. Vikao hivi vina maana tofauti, maana nyingi yani kwa jumla. Sisi tukikaa katika mahali hapa, kwanza tunapata thawabu kutoka kwa Allah kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Kuna rehma zinashuka, malaika watapokea vile tulivyoviandaa katika mahali hapa ambapo ni utajo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tofauti ya vile vijana ambao hawataki kuhudhuria katika mahala hapa, watu wamejitendekeza katika hali ya miziki na kusahau fadhila zinazopatikana katika vikao vya waja wema.
كثيرا
Allah
على محمد على فضل الصلاة.
kwa watu kujua Uislamu na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya maulidi. Hili neno dhikri, kwanza walifikirie dhikri maana yake ni nini. Wakishajua neno dhikri ndio watajua maana ya dhikri ni nini.
Dhikri si mahali panaposoma mahali penye majini, la. Dhikri kwanza, wewe soma dhikri kama huna udhu. Dhikri lazima ushike udhu, kwa sababu ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati unapomtaja Mwenyezi Mungu unatakana uwe uko tohara. Kwa hivyo wakati watu wanaketi, na ndio maana watu wanaketi wakiwa round kwa ajili ya kuleta unyenyekevu, na zile kasaid nyingi ni katika dua ama maombi ndio ambayo sana yako katika dhikri.
Ya Shafi'u ya Shafi'u Allah ya khairul bariya ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad.
Allah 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 Sami
Allah
Allah القادر
القدر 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 يا الله يخص بالتحية يا Muhammad
ya Muhammad
ya Muhammad ya Muhammad.
Makubwa. Kwa hiyo ukimtaja Mwenyezi Mungu mara moja, Mwenyezi Mungu anakupatia malipo ambayo kwamba hayana idadi. Majlisi ya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasibisha na nini? Na majini. Kwanza tuondoshe fikra potofu kama hizi. Majlisi kama zile, shetani kwa hakika zifanya nini? Hawezi kupatikana mahali kama pale. Kama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisema, majtama qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allah yatadarasuna bainahum wa yadhkuruna Allah yatadarasuna bainahum illa hafatumul malaika wa yadhkurumullahu fi man indahu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vikao vya dhikri kama hivi, kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakusanyikani watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu au vikao vyovyote miongoni mwa vikao ambavyo kwamba ndani yake mnafanya nini? Anatajwa Mwenyezi Mungu, anaswalia Mtume, anasoma Qur'ani, au kati yao baina ya watu wale wanafundishana, isipokuwa vikundi kama vile au vikao kama vile au anashukisha nani? Mwenyezi Mungu anashukisha malaika wake, anawafunika wale watu kwamba za malaika zenye nini? Zenye rehma, kwa kufanya nini? Kwa wale watu kujumuika kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu baada ya wale watu kama wale wamekusanyikana katika vikao kama vile, Mwenyezi Mungu waondoka mahali kama pale wale ambao wamefanya nini? Wamesamehewa madhambi yao. Kisha Mwenyezi Mungu
خير على مربي شيخ ويزو
ولد الله أدرك فرت ذاك
على مربي شيخ ويزو
الله وسرنا حين
على مربي شيخ ويزو
قامت وزبنا دري ويسو
على مربي شيخ ويزو
الله تري لما أطفال يالا
على مربي شيخ ويزو
الله سوف زاله
على مربي شيخ ويزو
فنال فضلا وحالا
على مربي شيخ ويزو
الله ولإسدال كتب ويسو
على مربي شيخ ويزو
الله عليم شيخ كريم
على مربي شيخ ويزو.
الله كريم شيخ كريم.
Shughuli hizi zina manufaa. Kwanza, nidhamu itakubidi uiboreshe. Pili, unachukua silsila za mashehe walivyoishi katika miji yao. Mashehe waliishi vipi? Walifuata katika twarika, walifuata mienendo gani? Hii ndio unaona saa hii vijana tumekuwa kwamba kila kitu tunajua, hali ya kwamba hatujui. Na hiyo yote yaletwa kwa sababu gani? Tumeachia wazee, na wazee ndio wamechukua makamo katika uongozi. Sasa kama kijana hajajihusisha na mzee, jua basi maisha yake vile vile atakuwa na njia ambazo hazina msingi. Mahali ambapo ulikuwa panahitajika kwamba pasuluhishwe kwa uzuri, watu watatumia hasira. Lakini kama utakuwa ni mwenye kufuatafuata vikao kama hivi, utajua kwamba wewe Halifa Ali alifuata nyenzo hizi, kuna Halifa Kizeru alikuwa hivi. Kwa hiyo tunaiga kutokamana na wazee walio ambao wako karibu na sisi. Lakini pindi tutakapokuwa sisi tunakuwa ni wenye kuwatoroka wazee, maana wengi wanadhana ya kwamba ukiketi karibu na mzee, wazee wachawi, Wazee waruka, lakini katika kikao kama hiki cha Twarikatu Dhikri ama Twarikatul Maulid, wewe kama waruka jua utakuwa unaenda kinyume na mienendo yake Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ما دال بها بطيب بفضل سراجنا ومصباح دين الله يا أنير القاصدين، ومصباح دين الله يا أنير القاصدين.
Ni unaona kwamba vijana si wengi katika vikao kama hivi, ni vitu vile ambavyo kwamba vimekosekaniwa katika jamii. Kwanza, watu wamekosa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, watu wamekosa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile jamii ama wazazi kwa ujumla, watu wamekosa kuinua vijana wao ama watoto wao katika tarbia ya kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
باب الله أعبد
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na masuala mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.